Ama ongee nyuma yangu basi.
Langu jina ni mjukuu wa bunduki, kijana Uhuru Kenyatta mtetezi.
Nigonge ine. Nigonge tano.
Kwa sababu time sasa ya muda sasa kiwanja ni yetu.
We utasonganisha. Ah, mjukuu tuongee.
Kiwanja sasa ni yetu.
Sisi hatutaongea.
Yeah, kiwanja, time dakika tano
Tano tano.
Mjukuu bwana enda kwa point.
tano. Nataka kusema hivi. Mheshimiwa former governor Wycliffe Ambetsa Oparanya.
Boss wako.
Si boss wangu.
Huyu ni mtu stingy.
Sasa siko boss ya Mheshimiwa Oparanya.
Hey, nilipatana yeye.
Nataka kuambia Oparanya hivi.
Leo nataka kumwambia.
Mheshimiwa Oparanya, usifanye ya kwamba sasa umesahau vijana waliofanya maandamano, wengi wao wakauliwa.
Uko na picha na yeye.
Sasa unaenjoy damu ya vijana kwa ofisi.
Tulisimama na yeye.
Sasa unanyonya damu ya vijana waliokufa, umesahau ya kwamba kuna vijana ambao waliouliwa hapa Kenya.
Oparanya ni mchoyo, ananyonya peke yake. Tulisimama na yeye. Kwanza leo hii atajua mimi ati 5,000 Adwa nyamora kode ka.
Gavana former Mheshimiwa Ambetsa Oparanya, usijifanye sasa kwa sababu umejua kwamba hauna haja na mambo ya kukua party leader wa ODM, umeona kwamba imetoweka kwa mkono yako.
Ndalo mane goye ni ati ameoa dem, nilisimama na yeye. Anadanganya tu nitakutumia.
Sasa unataka kutuambia unanyonya sweet.
Leo hii ataniweka ndani.
Oparanya, unaona hiyo unasema kwamba sasa unanyonya sweet, tutakata hiyo miti alafu ende unyonye sweet kwa nyumba yako. Tuache kuwa na viongozi wenye hawezi faidi wananchi.
Watu wananyonya mboro, yeye ananyonya.
Mtu kama Oparanya, wale watangulizi ambao wale viongozi wa Luhya walikuwa wanataka kujenga headquarter ya Western Kakamega County, kwa sababu tumbo ya Oparanya na tumbo ya Tuli hawana haja na Kakamega. Moses Wetangula akahamisha headquarter akapeleka wapi?
Kone gino.
Bungoma. Oparanya, hujawahi saidia Waluhya watoke kwa maskini, unajisaidia wewe mwenyewe kama Oparanya. Lazima heshimu wale wapiga kura, heshimu wale waliofanya maandamano.
Watu wananyonya mboro, yeye ananyonya. Adwa kone
Wewe kama Oparanya unanyonya damu ya Gen Z, unakula jasi ya Gen Z yenye hauna faida.
sisi tunanyonywa mboro.
Jambo langu ya ODM ndio namalizia.
Mano riba keto moko.
Nataka kusema hivi, ODM ni chama cha matapeli, UDA ni chama cha wakora. So wakora wawili wamepatana ndani ya serikali.
Yaani
2027 wakora wote wanaenda kufifiwa wote. ODM ukiangalia hii chama ya tapeli, wamenunua kijana mmoja ambaye anachana nywele kama dem. Huyu kijana ambaye anachana nywele kama dem na kisungu kwingi.
nani huyo? Kasmuel.
ODM hataki kusungu.
Kasamueli.
ODM anataka goons na pesa.
Pesa.
Na wewe si goons na una pesa.
Ule atakimbia.
So wewe ni useless kwa ODM.
Hana bahati.
Nahitaji koti, mtu ako na koti.
Utatupwa nje kama mpira ya kondomu.
Hiyo ni ukweli.
Wewe huna chako, unatuambia unadanganywa. My friend, ODM ni goons na pesa na una. Kama Gaucho ni goons na hana pesa ndio maana ako nje. Sasa wewe uko na nini? My friend Kasmuel.
Akwe mwizi, akwe mwizi.
My friend, kama unataka kutajirika, ingia chama cha walaghai, chama cha Yellow Fever.
Akwe mwizi.
Utatajirika.
Chelo cha chama cha Yellow fever ile.
Yellow Fever. Mambo ya ODM kwa vijana, kitu ambayo inafanya ODM itakufa ni mambo mawili. ODM hawana maendeleo, ODM wako na kabila, ODM hawapendi vijana. Vitu matatu. ODM juzi Ali Hassan Joho alipokuwa anataka kuwa party leader wa chama cha ODM alisema hivi ya kwamba wao include governor wa Homa Bay, wakasema Joho ni Mwarabu, wawezi peana chama yao kwa Mwarabu. Saa yenye Joho anatoa pesa, Joho ni mzuri. Saa yenye Joho ana sponsor chama yao, Joho ni msafi. My friend, mambo ya Joho na mambo ya ODM, Joho ndio mwenye ODM, wale waliobaki ni waizi ambao wananyonya Raila Odinga.
Bado.
Joho ndiye sponsor chama. Junet yeye kama sio Raila Odinga hawezi kuwa kitu hapa Kenya. Hana wazazi, hana ukoo, ni buroka, ni mwizi. So wale watu wa ODM wanapiga kifua, heshimu vijana.
Kwani alikatwa kwa miti?
Angalia kama jana, kama sio wale wafuasi ambao vijana, Babu Owino angeongea jana.
Wapi? Ni hivyo.
Kwa sababu gani? Mambo ya cartelism, mambo ya brokerism, mambo ya jambazism. Nataka kuambia wale ambao wanapiga kifua ati ODM, my friend, ODM itaanguka kwa sababu Ali Hassan Joho anatengeneza chama chake ya Pwani.
Wewe. Wacha.
Hiyo ndio tuko. Kila mtu anacheza kwa milango ya mama yake. Mtu anasema ati ODM ni national party.
Wanatengeneza chama, ni ukweli. Pa. Alinunua pa.
Nataka nikwambie, chairman Mjaluo, party leader Mjaluo, deputy chairman nitoka wapi? Mjaluo, deputy party leader ni Mkisii. Sasa chama yote imewekwa Nyanza. Sasa mnadanganywa ati chama ni ya national. Wapi Oria? Wapi Mkalenjin? Nasir Mgari, wapi Mkikuyu? Wapi Mkamba?
Wapi my friend? ODM ni chama cha walaghai, chama cha ujambazi, chama cha ujinga zoom, no cartelism, no jambazi zoom, no corruption. Chama cha walaghai bwana.
Hatutaki hiyo chama.
Bwana wewe pia unakasirika bwana.